Nikukumbushe mwana wa Mungu, usizalau ibada yeyote, usizalau ibada yeyote. Walio wengi leo tukiingia kanisani Ijumapili tunarudi Ijumapili, lakini kanisa linatangaza siku za ibada hapa katikati, na walio wengi hawaingii kwenye ibada za katikati, sababu majukumu, sababu pilika, sababu nilibanwa na kazi. Mwana wa Mungu, sikiliza ni kukumbushe, elewa unaomba baraka, na baraka unayoiomba ni kwamba Mungu akupe kazi, na baraka unayoiomba ni kwamba Mungu aongeze kipato kwenye biashara yako, na Mungu amekupa hicho ulichokuwa unakitaka. Hivi unaonaje ukipata muda ukafunga hiyo biashara yako ukaenda kumshukuru Mungu kwa kile alichokupa ndani ya masaa 3 au 4, utakuwa umepungukiwa nini? Elewa hukuwa navyo, lakini kuna Mungu ambaye alikuletea hicho kitu. Sasa kwa nini ujali biashara yako? Kwa nini ujali kazi yako kuliko kumjali Mungu? Leo ninaweza nikawa ninaongea kiasi ya kwamba sina akili. Wengi mtafikiria ya kwamba nimekurupuka, lakini nataka tu nikukumbushe kitu kimoja. Kimoja, utafuteni kwanza ufalume wa mbingu na mengine yote mtafanyeje? Mtazidishiwa. Sasa walio wengi, Wakristo wengi, walokole wengi hawataki kuutafuta kwanza ufalume wa Mungu. Wanataka kwanza watafute mafanikio ya hapa duniani, alafu akishayapata haya mafanikio ya hapa duniani ndo anatafuta sasa muda wa kwenda kumwabudu Mungu. Mwana wa Mungu, mbingu sio ya babu yako, mbingu sio ya bibi yako. Yesu sio mjomba wako, kwamba wakati atakapotaka kuja atakupa taarifa kwamba mjomba, wiki inayokuja nitakuja sasa kuwachukua ili ujiandae. Utakuwa mwana wa Mungu unapoteza nafasi kubwa sana kwenye maisha yako usipojali hizi siku za ibada za katikati. Wengi tuna na walio wengi leo tukibeba Biblia, tukibeba hii Biblia hii Jumapili tukienda nao kanisani, tukirudi nyumbani tunafika tunaiweka kwenye meza kuishika mpaka tena Jumapili. Hatutaki hata kusoma maandiko. Na ndio maana leo tunapotoshwa, na ndio maana watu wengi leo wanazo Biblia ila hawataki kusoma, wanapotoshwa. Mafundisho ya kipepo ya kishetani yanawakamata kwa sababu hawataki kusoma neno na kulielewa neno linaelekeza nini na kufata neno na kufata Biblia, bali wanafata kile ambacho manabii wa uongo wanakizungumza. Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana, Biblia inasema ya kwamba msiamini kila roho itokayo wapi? Madhabahuni. Lakini pia hiyo hiyo waraka inasema ya kwamba mafundisho ya kimashetani, msiyasikilize sana mafundisho ya kishetani. Sasa walio wengi sasa wamekataa kabisa, yani wamekataa kiasi ya kwamba hawataki kumtafuta Mungu. Hawataki ku haya, inasema ya kwamba ni hapa hapa waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 na ule mstari wake wa kwanza, wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Msiamini kila nini? Kila roho ambayo inawaambia, maana roho manabii wa uongo wengi sana wameibuka. Sasa hii ibada ya katikati, nataka nizungumze na hii ibada ya katikati. Hii ibada ya katikati ina vitu vizuri vya kukujenga. Nataka nikukumbushe kwamba Ibada ya Jumapili kwanza, maombi yake yanakuwaga ni madogo sana kutokana na ratiba ambazo zipo. Kama ni mwana maombi, hiki ninachokizungumza utakuwa umenielewa vizuri. Na hakuna silaha ambayo shetani tunaitumia kumshinda shetani kama silaha maombi. Hauwezi ukaenda kupigana vita bila kubeba silaha. Lazima ubebe silaha. Sasa na sisi tunapoenda kushindana na shetani, silaha ya kwanza ni maombi. Hatuendi kushindana na shetani kwa kutoa sadaka. Hatuendi kushindana na shetani kwa kutoa zaka. Hatuendi kushindana na shetani kwa kuimba tunalukaluka, tunanesanesa. Tunaenda kushindana na shetani kwa njia ya maombi. Soma Waefeso, Biblia inasema kwa maana kushindana kwetu sisi si kwa damu na nyama, bali katika ulimwengu wa roho. Sasa huko kwenye ulimwengu wa roho tunashindanaje katika ulimwengu wa roho? Je, tunabeba nyimbo zetu tulizonazo tunaenda kushindana nazo huko rohoni? Au tunabeba nini, vinanda tulivyo navyo tunaenda kupiga huko na magita rohoni? Tunashindana kwa njia ya maombi. Sasa kama ni mwana maombi utanielewa vizuri. Naomba unisikilize kwa umakini. Ibada ya Jumapili hainaga maombi. Makanisa yote, ibada ya Jumapili hainaga maombi makubwa, au tuseme maombi mazito ya uweponi, haina. Kwa sababu gani? Sio kwamba hawaombi, tunaomba, ila tunaomba kuendana na muda. Tunaomba tunamkatisha Roho Mtakatifu anavyotaka. Ibada yetu inatakiwa iishe saa 6. Utaniambia kutokana na ratiba za kanisani mtafanya maombi ndani ya lisali zima? Hamna. Lazima mtaendana na muda kama jinsi kanisa lilivyopanga au uongozi ulivyopanga. Kwa hiyo kama kuna ratiba ya kuomba nusu saa, Roho Mtakatifu anataka azungumze ndani ya lisaa, maana yake mtamkatisha Roho Mtakatifu. Mtakata nusu saa nzima ya Roho Mtakatifu anataka nene na mtu, mtaikata hii nusu saa nzima. Lakini sio mbaya, si tumeshaomba? Sawa, tunaenda na ratiba ambayo tumeiweka wapi? Kanisani. Kwa nini nimekuletea siku za katikati ya ibada? Siku za katikati Jumaa ngapi? Jumatatu, Jumanne, Jumatano hadi Ijumaa. Mwana wa Mungu, usije ukaacha hiyo ibada, kwa sababu tunakuwaga tuna muda mkubwa, muda mrefu wa kufanya maombi. Yaani pale sasa kuna Roho Mtakatifu ana uwezo kumtumia mtu ndani hata ya lisali moja na nusu, mtu unaomba tu, vinamiminika, unajiuliza vinatoka wapi? Na hapo sasa ndio unaenda unaanza kushindana na shetani, kwa sababu unao muda mzuri wa kuomba. Kuna watu wamebeba mizigo ambayo sio ya kwao na wanahitaji maombi ili hiyo mizigo itoke. Sasa ule muda wa kufanya maombi Jumapili hamna, ni muda wa bajeti za kanisani au ratiba ya kanisani. Sasa nakwambia njoo kwenye siku za katikati ya wiki, kwenye ibada ya siku ya katikati ya wiki. Mwana wa Mungu, Mungu anatenda muujiza mkubwa sana kupitia ibada za katikati ya wiki. Haijalishi ni Ijumaa, kutokana na ratiba yenu mlivyoiweka kanisani. Kuna wengine wanaingia Jumatatu, wengine wanaingia Jumanne, wengine tunaingia Jumatano, wengine wanaingia Alhamisi, wengine tunaingia Ijumaa.
Sasa hizi siku, mwana wa Mungu, ni siku ambazo Mungu ana uwezo wa kutenda muujiza mkubwa sana kwenye maisha yako na ukashangaa. Kwa sababu gani? Una muda mzuri wa kuomba, una muda mzuri wa kusema na Mungu wako, una muda mzuri wa kumshambulia adui yako, una muda mzuri wa kusema chochote ukiwa madhabahuni, na hakuna atakaye kuzuia kwa sababu nafasi ipo, kuliko ibada ya Jumapili ambayo ina mambo mengi, michango, wengine wanyweshwe mafuta, wengine wakanunue maji, wengine wakanunue mboga za nabii mumo makanisani, wengine takataka nyingi. Kwa hiyo tunakuta hizi takataka zinazoendelea kanisani, hizi za biashara biashara, mimi naziita takataka kwa sababu Yesu hakuturuhusu tuuze vitu vyovyote kanisani. Kwa hiyo kama mtu anauza vitu, maana yake hizo zote ni takataka. Sasa hizi takataka zinatufanya tunakosa muda wa kufanya maombi. Mwana wa Mungu, zingatia ibada ya katikati ya wiki, ina muujiza mkubwa sana juu ya maisha yako. Usisamini biashara yako, usisamini kazi yako. Hebu huo muda mpe Mungu hiyo nafasi aitumie juu ya maisha yako. Mungu akubariki sana. Naitwa Benjamin Mahega. Amen.